Thank you very much, members of the Fourth Estate. My name is Benjamin Omamo, the Gen Z spokesperson. And first of all, I would like to send my condolences to the family of Joanna Ngeno, the member of parliament who has just recently died through a chopper crash. And I want to tell the people of Kipsigis community, poleni sana. Na sisi tutasimama na nyinyi kama Gen Zs. We are going to stand with you and we will attend the funeral. I personally, as a Gen Z spokesperson, I will attend that funeral. And I want to say this: there's a shockwave that is now across the country that is disturbing a lot of people, both within the government and within the opposition. This wave of Edwin Watenya Sifuna. And yesterday, as you well saw, we attended a burial of the family of Sifuna. And we have said it very clearly, because the Luhya community has stated very categorically that they are going to stand behind Edwin Sifuna. We, as the youth of this country, I want to consolidate that the people of the Republic of Kenya, the youths of this country, have made a collective decision that they are going to stand with Edwin Watenya Sifuna for the presidential race in 2027. Sisi tuko nyuma ya Sifuna. And I want to encourage as many youths as possible. Kwa sababu nimeona watu wako na joto mingi, watu wameanza uoga, watu sasa hivi wanaogopa Sifuna. Hata nimeona wengine wanasema they are going to negotiate with Sifuna. You are going to negotiate with Sifuna once he's the president of the Republic of Kenya. But you're not going to negotiate with Edwin Sifuna for any position within your government, because you are going home and you must accept that there's a new wave that has come in this country, a new wave of new leadership, of leaders who have integrity, of leaders who are ready to transform the Republic of Kenya. And that is why we are consolidating our votes as the youth of this country to one individual by the name Edwin Watenya Sifuna. Na mimi nataka niseme hivi, Edwin Sifuna is somebody who has stood with principles, somebody who has a good track record, somebody of whom we have never heard of any scandals by Edwin Watenya Sifuna, somebody who is stood with integrity, somebody who is ready to stand with the truth and stand with the Kenyan people. And that is the politics we want in our country. That is why we are saying we are supporting Edwin Watenya Sifuna for the presidency of the Republic of Kenya coming up in 2027. And that is the presidential candidate that we have settled for. So for those who are aspiring for any presidential seat in 2027, you must be behind Edwin Watenya Sifuna. Those who are in Linda Mwananchi, we are standing with you. But the presidential candidate must be Edwin Watenya Sifuna. The likes of Babu Owino, the likes of Caleb Amisi, the likes of Kina Kibagendi, the likes of Ndindi Nyoro, we are encouraging them to lure behind Edwin Sifuna. We are even encouraging Babu Owino to leave about this seat of Nairobi County and focus on the national politics of this country. Because Babu Owino, you are going to be the deputy president of the Republic of Kenya. Because somebody like Ndindi Nyoro will be part and parcel of the government in 2027. That's why we are saying sisi ni team Sifuna na sisi ndo Sifuna. Kila mtu sasa ni Sifuna. Hata hao watu ambao wako hapa hao ni Sifuna. Na sisi pia tunasimama na Sifuna. Sasa kama Sifuna hayuko, sisi ni kina nani? Ndio maana tunasema Sifuna, hii mambo ya chopper, tumeona hii mambo ya chopper, watu wanaanguka anguka na machopa. Sisi tunaambia Edwin Sifuna, kabla upande chopper lazima uombe ruhusa kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hii mambo ya chopper hatutaki na mambo ya Sifuna. Sasa kama Sifuna hayuko, sisi ni kina nani? Ndio maana tunaambia Edwin Sifuna, you must be very careful. We are going into a campaign period whereby politicians must be very cautious of whatever duties and whatever act they are engaging themselves in, because we are coming up to a campaign period where it is going to be very risky. That is why we are telling Edwin Sifuna, we are going to protect you. We are going to ensure Sifuna has enough security. And Sifuna, we are telling you, you must run for presidency in this country. Na kama hutaki kusimama rais, mimi jana nilikuambia Sifuna, I told you personally, if you're not going to run for president, uhame Kenya. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unasimama na wananchi wa Jamhuri ya Kenya na hutaki kusimama kiti ya rais. Ndio maana tunakwambia Sifuna, lazima utasimama kiti ya rais 2027, na hatungoji raundi hii. Hakuna mambo ya kusema oh, mambo ya kwenda kotini, ati mambo ya kuibiwa kura. Sifuna hataibiwa kura. Wale ambao waliibiwa kura Kenya hii 2027, hakuna mambo ya kuiba kura, mjue hivyo, na hakuna mambo ya kujaza kura, kwa sababu 2027 Kenyans are very serious about the leadership of this country. They no longer are going to entertain gimmicks and theatrics by politicians who are going to sell for them fake agendas. They are telling them they are going to bottom up. Then they shift where once they garner power, they now shift political dimensions and start telling Kenyans, "Oh, we are heading to Singapore," while Kenyans knew they were heading to Canaan. So we are saying this, Sifuna is the Joshua. Sifuna is the Joshua That will take us to Canaan. Babu Owino is the Joshua that will take us to Canaan. Kibagendi is the Joshua that will take us to Canaan. Caleb Amisi is the Joshua that will take us to Canaan. James Orengo is the Joshua that will take us to Canaan. Winnie Odinga is the Joshua that will take us to Canaan. I myself, as the Gen Z spokesman, I am the Joshua that will take the people of the Republic of Kenya to Canaan. And that is why we are saying we are going to stand behind Edwin Waseta Sifuna. And I want to encourage the entire united opposition to lure themselves behind Sifuna, because that is the candidate of the Kenyan people, that is the candidate of Gen Zs, that is the candidate of youths. That's why I'm encouraging Matiang'i, you must lure behind Edwin Sifuna. Those who want to work with Linda Mwananchi, sisi round hii, nyinyi mtufuate. Nyinyi mtufuate kwa sababu hapo ndo tuko. Hapo mtufuate kwa sababu we have taken the entire wave. We have taken the entire wave. Rigathi Gachagua, lure behind Edwin Sifuna. That is the candidate of the people. And we want to say this. We as the youths of this country, we as Gen Zs, we are going to ensure that we register in mass numbers to make a clear statement in 2027. We are no longer going to follow politicians who are now taking us back into the political histories of our country, of whereby we had dictators in our country. We are not going to allow that kind of politics. We are not going to allow politics of tokenism in this country. We are not going to allow the youth of this country to be lured as goons in political rallies. We are going to ensure that the youth of this country are in the national political discourse of our country. And that is why we are saying we are bringing like-minded individuals who have stood with integrity for the Kenyan people, like Edwin Sifuna, like Babu Owino, and the rest who are standing with Linda Mwananchi. And that is where we are going to stand. And I want to say this to those who are now intimidating the likes of Edwin Sifuna, the likes of Babu Owino, that they are not going to go to Nyanza region. We are telling you, Nyanza does not belong to you. Nyanza belongs to the Kenyan people, and everybody, as per the constitution, is allowed to go anywhere of their wish. And that's why we are saying Edwin Waseta Sifuna and the entire team of Linda Mwananchi will go to Nyanza region, and there is nothing you will do to Edwin Sifuna and the rest of those leaders. That's why we are telling you. We are telling you, you must now realize that there is a new political wave in this country. And I want to tell the ODM fraternity, I want to tell the ODM leadership, the ODM party, those of the likes of Oburu Odinga, the likes of Gladys Wanga, we are telling you, we are now seeing, you have now seen the reality on the ground. That is when you are now telling President William Samoei Ruto ati oh, sisi lazima hii tukienda kwa hii harusi lazima tupate 50%. The same same 50%, Gladys Wanga, you are saying that Rigathi Gachagua was a man of shares. Today, it is you, Gladys Wanga, who is asking for shares. Therefore, you must come very clear. If you are going to support kina Sifuna, join them as early as possible. Because hapa mbele tutafunga mlango. Tutawafungia nje na hii chama ya ODM itaisha. Kwa sababu hii chama cha ODM haiwezi kuwa chama ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alijenga hii chama kwa miaka mingi. Since 2005, ODM party is now being reduced into small parties that are within the Republic of Kenya. ODM party is a national party. It cannot be that ODM party is being controlled by a minority party in the Republic of Kenya like United Democratic Alliance. That is not a party that can control ODM. ODM party, William Samoei Ruto was a founder member of ODM party. Therefore, if President William Samoei Ruto, you want to run for president in this country, it is either you join ODM, but it cannot be that ODM will join UDA. But that cannot be a debate, because ODM and UDA are not parties in this country. They are no longer parties that are recognized by the Kenyan people. That is why we are saying Edwin Sifuna, everybody must lure behind Edwin Waseta Sifuna, who is going to run for president in 2027. Thank you very much.
According to me, that is my view, that in 2027 hao wazee wa support vijana ili tuende kuface William Samoei Ruto with a fresh blood, with a fresh mind, with a fresh soul, so that tuweze kushinda huu mtu asubuhi na mapema. The second thing, I want to respond to huyu Junet. Bwana Junet, kwenyu ni mbali hata na Migori. You are not a Luo. And siogopi kusema hiyo kitu, you are not a Luo. Sisi hatujaiona Mjaluo ambaye akili yake yote iko kwa pesa. Sifu, we Junet, what we want to do, watu wa Migori nawaomba, huyu mtu apewe certificate, aende asimame huko kuanzia huko Isiolo, Mandera, kwa sababu ideological yake ni ya watu wa Mandera na Isiolo. Aache kupanga siasa ya Wajaluo, aache kupanga siasa, aache kutuforce na mahali sisi hatutaki kuingia, sisi kama Wakenya. We as Luos, Tumezoea mambo ya tear gas, na any place kuna tear gas, hapo inakuanga spirit ya baba iko 100%. Tumezoea mambo ya kukimbizwa, mahali kuna kimbikimbi, hapo ndo mahali spirit ya baba iko. Hii nyinyi hii yenyu ambayo mnatuambia, ambayo watu wanavaa dera, watu wametulia kama miti, hakuna hapo spirit ya baba. Mimi nimekaa kwa rally za baba over 10 times na zote zilikuwanga at kimbi kimbi, is either fan to fan or police to fan, inakuanga hivyo, fan to fan, police to fan. Lakini nyinyi hii yenyu ya dera, watu wametulia. Mlikuwa huko Mombasa, watu wametulia, watu wanaangalia tu mambo ya Sifuna na kusema mambo ya power nong'ou. Sisi hizo mambo sisi hatujui, na kukemea kemea Oketch Salah juu ya podium, ati wewe Oketch, you are playing the mind of very great people. Ati wewe Oketch, hiyo mambo ya kuprint manguo kwa kuweka picha ya Ruto, na huyo Ruto ndio mdosi wako bwana Junet. Hapana pima wa Kenya. Na 2027 I want to ensure that Junet amerudi kwao Mandera, aende azoee kiangazi, jua. Watu wa Mandera wanakufa na njaa na Junet anaenjoy pesa huko Migori. Watu wa Mandera wanakufa na mambo ya masomo na Junet anaenjoy pesa huko Migori. In 2027 liwe liwalo, lazima Junet arudi kwao Mandera na kufe na kiangazi kama wale wengine. Juu hawatakuwa wanajificha kwa Luoland, tunawatengenezea barabara na wanadharau watu. Number two, I want to respond to Gaucho. Gaucho, now you are losing the track. Una kunia sahani ambayo ilikulinda. Fuata mahali Winnie Odinga ako. Gaucho, fuata mahali Winnie Odinga ako. Au ndio wenye walikulea, au ndio wenye walikufanya ukakuwa na foundation. Mimi naona nikiangalia zile picha zote naona Winnie Odinga side ya kina Sifuna. Naangalia mama ako kando ya Sifuna. Sasa wewe na shetani zako unarudi unaingiana na Kasongo, au mnatuambia ati baba alituacha kwa broad base. Mtuletee hiyo barua yenye baba aliandika that 2027 we should be in broad base. And sisi pia tunaleta question that who told you? Who told you that the ODM hawatakuwa na candidate? Na namaliza nikisema hivi, sisi hiyo safari ya Singapore, hiyo ndege tumeona weather ni mbaya, hatuwezi panda. Hiyo safari ya Singapore weather ni mbaya kabisa, hatuwezi panda. Ndege ambayo tunataka kupanda ni ya kubaki Kenya, na Kenya lazima ikuwe kama Mkenya na Wakenya lazima waenjoy. Hii mambo yako ya kwenda Singapore, niame Kenya kwetu mahali kuna maji, mahali kuna vitu mzuri mzuri, niende Singapore. Ruto, are you mad, my friend? Sisi hiyo journey ya Singapore, Oburu ukitaka kwenda Singapore, wewe enda tu na ndege, na ukikufa ni shauri yako. Ukikufa kwa barabara ni shauri yako. Wale ambao wanataka kwenda Singapore, Junet, mkikufa ni shauri yenu. Sisi tunabaki Kenya kama Wakenya na tutatengeneza hii Kenya yetu. Kenya is the heartbeat of Asian side, is the heartbeat of Europe, is the heartbeat of US. Alafu nataka kuniambia nihame Kenya, ndugu yangu, kwani mimi ni wazimu? Mimi ni wazimu? Mimi sitahama Kenya. I am a Kenyan, I will remain a Kenyan. Na ni nyinyi tu tunaona mnataka kwenda Singapore, sisi tunawaambia bye bye. Ticket tumekata ya asubuhi na mapema 2027 ndege hadi Singapore. Ni hivyo tu. Na Wakenya tumeamua this time, na waachia message that kula pesa usiharibu kula pesa but usiharibu kura. Na kuna mwenye anaitwa hapa Jalas, my fellow Jalas, my fellow friend Jalas, mimi nakuheshimu sana, but I'm seeing you trying a very hard rock. Mimi nakuheshimu sana, na mimi kitu ambayo nakuwish na nasema watu wa Radio Jambo walimiss sauti yako, na 2027 tunaona kama unaenda kuungana na wao juu kukua senator wa hii Nairobi naye ni noma hiyo, naye tusidanganyane. Ukidhani ati wewe ni national figure kama Lang'ata constituency ilikushinda kudeliver, sasa senate utadeliver ndugu yangu? Ni ngapi ulipeleka pale bunge? Hakuna. Sasa senate utawezana ndugu yangu? Senate utawezana? It's very painful. Mimi nakwambia tu kwa heri, lakini kitu ambayo nakwambia watu wa Radio Jambo wamemiss sauti yako 2027.
Sisi tunakuambia tu farewell. Juu hapa Nairobi imeshabukiwa na ni kijana mdogo atakuwa. Kijana mdogo sana mwenye ako na hekima, mwenye ako na mawazo mzuri mzuri. Na mimi pale pia pale Lang'ata nitaangalia vile basi nitakuwa namsafirisha. Hao ndio wenye wanaweka picha ya Ruto kila mahali, wanataka kwenda na Ruto Singapore. Asanteni sana na nawaambia bye, mfike Singapore vizuri.